Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo ninakwenda kufundisha funguo 7 za uponyaji tokea kwenye zaka. Unaweza ukasema tokea kwenye zaka ama zilizomo ndani ya zaka. Twende kitabu cha Malaki sura ya 3, ni darasa. Kuanzia ule mstari wa 7 hadi wa 12. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na Taifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana ulibariki neno hili na ulitukuze. Amina. Wakati tunajifunza, ni vizuri ukafuatilia eneo tulikotokea. Lakini zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yote apatayo mtu wa Mungu kwenye kazi zake za mikono. Andika hivyo. Kitabu cha Mwanzo sura 28 na ule mstari wa 22. Anasema, katika vitu vyote utakavyonipa mimi nitakutolea zaka. Kwa baada ya kuelewa ni nini ambacho kinasemwa kuhusu zaka, ndani ya utoaji wa zaka kuna funguo 7 za uponyaji. Ufunguo wa kwanza wa uponyaji unaitwa imani. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akizishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mstari wa 5. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa ufunguo wa kwanza ambao tunauona kutokea kwenye kona ya utoaji wa zaka, tunapata ufunguo wa kwanza wa uponyaji unaitwa imani. Na Biblia inasema imani ndani mwake imebeba tarajio. Kwa yeyote anayetoa zaka ndani mwake ana tarajio toka kwa Mungu. Kile unachokitarajia kinahitaji imani kwanza kabla hujakiona. Kwa tukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 14, tunamuona baba yetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Biblia inasema wazee wetu walishuhudiwa kwamba walikuwa na hiyo imani, na mtu wa kwanza kuwa na imani anaitwa Ibrahimu. Kwa Biblia inasema Ibrahimu kwa imani alipotoka kuwapiga Kedorlaoma, twende Mwanzo 14 mstari ule wa 17 mpaka ule mstari wa 20. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham habarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sema amina. Rudi kwenye Biblia. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hapa tunajiuliza na tunapojifunza swali la kwanza, kwa nini Ibrahimu atoe fungu la 10? Msukumo ulikuwa kwenye imani. Kwa msukumo wa Ibrahimu ulikuwa Kuwa kwenye imani. Hakutoa bila imani, alitoa kwa imani. Kwa ndani ya utoaji wa zaka tunaona imani ni ufunguo unaofungua nini? Yale ambayo mtu wa Mungu anayatarajia. Yako mambo matatu. Ndani mwa imani tunatarajia kuponywa kiroho. Ndani mwa imani tunatarajia kuponywa kimwili. Ndani mwa imani tunatarajia kuponywa kiuchumi. Uponyaji wa aina tatu unaambatana na ufunguo wa kwanza wa imani. Kwa imani tunaponywa kiroho, kwa imani tunaponywa kimwili, kwa imani tunaponywa kiuchumi. Ndio maana anasema nirudieni mimi. Tumesoma Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, anasema nirudieni mimi. Maana yake wale wanaorudi wanarudi kwa toba, wanatengeneza mioyo yao, wanapokea uponyaji wa kiroho. Lakini anasema kwa habari ya namna hiyo atamkemea alaye. Kwa imani ili asile afya yako, na kwa imani asile uchumi wako. Lakini nirudi pale pale, kwa imani Ibrahim alimwamini Mungu. Kwa imani Ibrahim akatoa zaka yake. Waebrania sura ya 7, twende uone imani ya Ibrahim. Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza, andika mpaka ule mstari wa 25. Kwa hapa unaona habari hii iliyoandikwa Mwanzo sura ya 14 inaandikwa tena Waebrania sura ya 7. Kwa mahali hapa anaongelewa Melkizedeki. Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu sana, alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki. Kwa tunaona Melkizedeki anatajwa na Biblia inasema amefananishwa. Labda nikusomee kidogo mstari wa pili. Waebrania 7 mstari wa pili. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake Melkizedeki, kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Kwa mahali hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Melkizedeki. Mwanzo sura ya 14 unaisoma na Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 25. Tafsiri ya jina, unaposema Melkizedeki maana yake ni nini? Maana yake ni mfalme wa haki. Tafsiri. Kwa usije ukachanganya kwamba Melkizedeki hakuwa na baba, hakuwa na mama. No, tafsiri ya jina Melkizedeki. Kwa ukimuita mtoto leo Melkizedeki, maana yake ni mfalme wa haki, mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Ndiyo maana ya neno Melkizedeki. Tafsiri ya jina, tafsiri, translation. Lakini Biblia inasema afananishwa. Anafananishwa na nani? Anafananishwa na Yesu Kristo. Na kama anafananishwa na Yesu Kristo, maana yake kama Melkizedeki alipokea fungu la 10 toka kwa baba wa imani, nasi tunayo sababu ya kumpa Yesu Kristo fungu letu la 10. Kwa ukisoma Waebrania hii ukaielewa, unaona kwamba hata Lawi, Biblia inasema hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alikuwa kwenye viuno vya baba yake wakati anatoa hiyo zaka. Maana yake Ibrahimu wakati anatoa zaka alikuwa anashikamanisha uzao wake na mbingu. Kwa wale watakaofuata watapokea zaka, lakini msukumo wa hiyo zaka ilikuwa ni imani.
Twende waraka wa Yakobo tuone imani ya Ibrahimu. Waraka wa Yakobo sura ya 2, tuanzie mstari wa 19 mpaka 26. Biblia inasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani, majini, mizimu nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa na haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba wanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba naye akuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia iko wazi, inaeleza kwa habari ya imani. Kwa kila mmoja wetu anayetaka kupona, uwe ni uponyaji wa kiroho, uwe ni uponyaji wa kimwili, uwe ni uponyaji wa kiuchumi, jambo la kwanza uwe na imani katika Mungu. Lakini imani yako iwe na matendo. Kwa nini nasema imani katika eneo hili? Nenda Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Bwana anasema hata tuponya sisi kwa sababu tumeacha matendo ya imani. Isaya 3:7 anasema, basi na siku ile atainua sauti yake nani? Akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hataponya. Kwa ukisoma hii Isaya na ukaenda Malaki, Malaki anasema 3:10, Malaki, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Kwa hiyo zaka ni chakula kwa Mungu. Kama utoi fungu la 10 kwa Mungu, maana yake hakuna chakula, na kama hakuna chakula hata kuponya. Imani yako imefeli. Kwa Bwana akikupa shilingi 10,000 kwenye mapato yoyote unayopata, sehemu ya 10 ni shilingi 1,000. Lakini angalia mtihani wa kubeba shilingi 1,000 kuipeleka kwa Mungu na kubaki na shilingi 9,000. Unakuta unalemewa kupeleka 1,000 ingawa una 9,000 mkononi. Kwa kinachotafutwa pale ni imani yako. Kwa baba mama, unayetaka kupona lazima uwe na matendo ya imani. Matendo ya imani, imani na matendo vinakwenda pamoja. Hasa nyinyi ambao mnatafuta uponyaji wa kiroho, mnatafuta uponyaji wa kiuchumi, mnatafuta uponyaji wa kimwili, swali la kwanza, wewe ni mwaminifu kutoa zaka kamili mbele za Bwana? Nenda Mathayo 23:23. Utakuta kuna watu ambao walikuwa wana imani lakini hawana matendo, na wengine wakawa na matendo lakini hawana imani. Vyote vinakwenda pamoja. Imani na matendo vinakwenda pamoja. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Mathayo 23:23. Biblia inasema namna hii: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Kwa hawa Mafarisayo Yesu anawaita wanafiki. Kwa nini? Walipambana sana kutoa zaka, lakini wakasahau matendo mengine. Kwa walitoa zaka kama sheria, Hawakutoa zaka kama imani. Ndio maana amesema mambo ya adili, rehema na imani msiache. Kwa kuna watu leo makanisani wanatoa zaka kama kodi ya maendeleo. Anatoa zaka ili akifa azikwe. No, no, no. Sio lengo la zaka. Yeye anayetoa zaka kwanza lazima muamini Mungu kwamba yeye ndiye mponyaji wake, yeye ndiye mpaji wake, anamrudishia sehemu ya 10 kwa imani. Ukifanya utoaji wa zaka ni sheria, maana yake unaichezea neema. Ndio maana Waebrania 7 anakuonyesha zaka ilipo hapa. Mathayo hapa anakuonyesha zaka ilipo hapa. Lakini pia kabla ya sheria, Ibrahimu hakuishi kwenye sheria. Ibrahimu aliishi kwa imani. Kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo hawakuja na sheria. Sheria imekuja kwa mkono wa Musa. Wana wa Israeli kwa sababu ya ukengeufu wakawekewa sheria wazifate. Matokeo yake wakashika sheria wakasahau imani. Ndio maana Yesu alikuwa anawakemea kwamba mnasafisha vikombe nje, kwa ndani mmejaa uvundo. Mnachuja mbu, mnameza ngamia. Walionyesha kwamba ni watu wema kwa kutimiza sheria, lakini kwa imani hawakufanya. Ndio maana ukisoma habari za Yesu na viongozi wa dini ile utakuta kwamba walikuwa wanakinzana, kwa sababu Yesu alikuwa anaongea kwa imani, anatenda kwa imani, hawa wanatenda kwa sheria, wanataka kulazimisha watu kwenye mambo ambayo hayana sababu. Pointi yangu mimi nayoitafuta ni imani tunayoipata kwenye kutoa zaka, au kwenye kutoa zaka ndani mwake msukumo, sio sheria, msukumo ni imani. Usitoe zaka kwa sababu ya sheria, toa zaka kwa imani, ili Mungu wa imani hakubariki sawasawa na alivyombariki Ibrahim. Maana Biblia inasema wale walio wa imani au ndio wana wa Ibrahim. Ufunguo wa pili. Kwa ufunguo wa pili wa uponyaji ambao tunakwenda kuupata kutokea ndani ya zaka. Kwa lile tendo la kutoa zaka, ndani mwake kuna funguo 7. Funguo wa kwanza ni imani. Ufunguo wa pili ni uaminifu. Kwa yeye anayetoa zaka lazima asukumwe na uaminifu. Uaminifu mbele za Mungu. Isaya 54:17. Kabla hatujafika 17, tuanze Isaya 54:14. Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Andiko hili la Isaya 54:17 watu wengi wa Mungu wanalitumia. Tasikia mtu anatamba, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Mungu anaangalia una haki. Baba ulisema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Sawa, ni neno la Bwana. Bwana anasema hizo silaha za wachawi, hizo silaha za waganga, hizo silaha za wagonjwa, hizo silaha za watu wabaya zinazoinuka juu yako hazitafanikiwa endapo una haki. Kwa unaposoma Isaya 54:17 usahau mstari wa 14, ndio chanzo. Bwana anasema utathibitika katika haki. Kwa lazima matendo ya haki yakushuhudie. Rahabu hakuhesabiwa haki, alianza kutenda matendo ya haki, akawakaribisha wale wageni. Yoshua sura ya 2. Matendo ya haki yakamponya yeye na familia yake.
Matendo ya haki ya Rahabu kahaba yalileta uokovu kwenye familia yake, yalileta uponyaji kwenye familia yake, yalileta uponyaji kwenye mali zake, kwa sababu yalikuwa ni matendo ya haki. Alijitoa kwa matendo ya haki ndiyo yanayosababisha kile unachokitaka kwa imani kitendeke. Kwa hapa anasema utathibitika katika haki. Kutoa zaka ni tendo la haki ambalo ndilo linabeba kitu kinaitwa uaminifu ama uadilifu wa moyo, integrity. Kwa mtu ambaye ni mwaminifu hawezi kushindwa kutoa sehemu ya 10 ya mapato yake. Mtu mwaminifu anasimama kwenye uaminifu, na ndani ya uaminifu ndipo unapohesabiwa haki. Huwezi kuwa na haki bila kuwa mwaminifu, na haki unaipata kwa sababu ya kuna kitu lazima ufanye ili upewe haki. Kwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, nakubaliana na wewe. Kila uchawi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa, nakubaliana na wewe. Lakini Bwana anasema, mwanangu, hizo silaha unazoziona, hayo mambo unayoyaona yanainuka mbele yako, ili yasifanikiwe, lazima kwanza uwe na haki mbele za Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ndio maana alianza kuambia wana wa Israeli, Malaki sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, nirudieni mimi kwanza, mrudi. Kwa ndani ya utoaji wa zaka ni tendo la uaminifu, na ndani ya uaminifu unahesabiwa haki, na kwa sababu unahesabiwa haki, hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Ndio maana Mungu anasema kwa ajili yako nitamkemea yeye araye. Kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako wewe, maana yake umesababisha. Kwa hapa usome Biblia kwa kurukaruka. Bwana anasema kwa ajili yako wewe nitamkemea raye, nitampiga mchawi, nitampiga mganga, nitakuondolea magonjwa kwa ajili yako wewe. Maana yake wewe umesababisha. Ndio maana unamwona Rahabu anamwambia akina wale wapelelezi, niapieni kwa Mungu wenu, nimewatendeeni hisani. Twende Yoshua sura ya 2. Nimetenda jamani. Ukisoma ule mstari wa 12, Yoshua sura ya 2 mstari wa 12 hadi ule wa 18. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana kuwa nimewatendea hisani, na ya kwamba na nyinyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Kwa sadaka ya Rahabu kahaba ndani mwake ilibeba uponyaji, anaudai. Kwa unapotoa zaka, dai uponyaji wako. Sawa sawa, Isaya 3:7 unamwambia Bwana, ulisema hutaponya kwa sababu hakuna chakula, hakuna mavazi. Mimi nimeleta chakula na nimeleta mavazi nyumbani mwako. Naomba Bwana uniponye mimi, ponya roho yangu, ponya mwili wangu, ponya na uchumi wangu. Unadai. Kama Mungu anasema hataponya, maana yake ni nini? Ukiweka anaponya, na lazima udai uponyaji. Na wale wanaume wakamwambia, uhai wetu baada ya uhai wenu, ikiwa hamtaitangaza habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea hisani kwa uaminifu. Kwa hawa wanaambia, kwa sababu umekuwa mwaminifu, nasi tutakuwa waaminifu kwako. Mithali 8:17. Na wapenda wale wote wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukienda mpaka mstari wa 21 anasema, mimi Mungu natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwalisishe mali wale wanipendao. Ufunguo wa tatu, unaopatikana ndani ya utoaji wa zaka. Funguo wa tatu ambao utasababisha uponyaji. Funguo wa kwanza ni imani, ufunguo wa pili ni uaminifu. Tunapoenda ufunguo wa tatu ni ufunguo unaoitwa baraka. Ukirudi ile Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Blessings. Kwa katika hali ya kiimani kuna baraka za aina tatu. Kuna baraka ya kiroho, kuna baraka ya kimwili na kuna baraka ya kiuchumi. Ziandike baraka tatu za kiroho. Baraka ya kwanza ni baraka ya kiroho, roho yake imebarikiwa. Baraka ya pili ni baraka ya kimwili. Baraka ya tatu ni baraka ya kiuchumi. Mtu yoyote anapotubu dhambi na kuziacha, Bwana anampa baraka ya kiroho. Yohana 1:12, wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa nini? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la Yesu. Kwa wewe ukimwamini Yesu, automatically wewe ni mwana. Yohana 1:14, Bwana anasema ukimwamini Yesu, Yesu atakuja kwako, utauona utukufu wa Mungu, no problem. Kwa baraka ya kiroho unaipata, lakini baraka ya kimwili inahitaji uwajibike tokea kwenye baraka ya kiroho. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu alimweka Adam kwenye bustani ya Edeni, akamwambia uilime. Bwana aliweka kila kitu ndani ya bustani ya Edeni. Hakumwambia Adam nenda kale. Kwamba hapa kuna baraka ya kiroho, kuna miti, kuna matunda ya mbalimbali. Kwa nini watu wengi wa Mungu wana maisha magumu? Kwa sababu wana baraka za kimwili, hawana baraka za kiroho. Kwa baraka ya kiroho inahitaji uifungulie mlango. Bwana akamwambia Adam na kuweka bustani ya Edeni, lima, tunza. Kwa mtu yeyote wa Mungu, hawa ananena kwa lugha, hawa anafunga na kuomba, kama alimi hajifanyi kazi ya mikono, baraka ya kimwili ya kiuchumi hakuna. Adamu akaambiwa alime. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14 anasema, utakaposikia neno langu na maagizo yangu na kuyatenda, ndipo baraka hizi zitakujia na ukupata. Haziji tu. There is a reason behind. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Hakuna kuruka hapo. Bwana anasema hatalibariki kapu lako, kapu alipo, shamba alipo, zizi alipo, ng'ombe hamna, kuku wa kufuga hamna, huwezi kupata. Utanena kwa lugha tu, mwisho nakufa kizembezembe, takosa mahitaji. Mungu hakuumba mtu aishi kwa muujiza. Kwa Mungu hakuna kuishi kwa miujiza. Bwana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Matendo ya imani pamoja na kufanya kazi za mikono ni tendo la imani. Unataka Mungu akupe chakula umelala? Hakuna kitu kama hicho. Unaposema muujiza, manake Mungu ingilia kati. Yohana 21, walibeba nyavu, wakabeba mitumbwi, wakaenda kuvua. Siku ile hawakupata kitu. Yesu akaingilia kati, wakapata samaki. Walipopata samaki, Yesu akawaambia, mmeshapata kwa mkono wa Bwana, toeni zaka. Soma pale, leteni samaki, baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Andika Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Kwa akina Petro wanakwenda kutafuta baraka ziwani. Yesu akawatendea muujiza wakati wanashusha nyavu. Yesu akawatendea muujiza wakiwa ziwani. Muujiza maana yake Mungu ingilia kati. Mungu akaingilia kati, wakapata samaki. Mstari wa 10 akawaambia, Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi kabla mjaingia sokoni. Bwana sifiwe. Biblia inasema walipata samaki wengi mno. Wakati wanavuta samaki toka kwenye zile nyavu wanaingia pwani, wakaona Yesu ameshaandaa moto na juu ya moto kuna samaki wa kitoweo. Kwa Yesu hakuwa na shida na samaki wa kula. Tayari samaki wa kula yupo kwenye makaa ameshaiva. Lakini hapa mstari wa 10 anawaambia kabla ya kwenda sokoni kuuza hawa samaki, toeni fungu la Mungu. Wakalitoa. Leteni hapa. Leteni hapa. Akawaambia leteni hapa. Nenda Malaki 3, leteni hapa. Malaki 3 mstari wa 10, leteni. Na hapa anasema leteni. Kwa tunapokuwa tunafundisha, tunataka mtu anayefanya biashara, anayefanya kazi za mikono aone kwamba ndani ya baraka zake kuna baraka ya Mungu, na baraka ya Mungu ukiila unakula maisha yako. Kwa Bwana anasema nitawafungulieni baraka. Madirisha ya mbinguni yanafunguliwa kwako, malango ya mbinguni yanafunguliwa kwako. Ukiwa kazini Mungu anakupa baraka. Kwa hiyo ufunguo wa tatu wa uponyaji, Mungu ataponya uchumi wako, Mungu ataponya uchumi wako, ataleta baraka kwenye kazi zako za mikono kama alivyofanya kwa kina Petro, atafanya kwako. Hata kama una mkwamo, huo mkwamo akiuondoa, kuwa mwaminifu kutoa zaka kwa imani mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wewe ndiyo umenipa, nami natoa fungu la 10 kwa uaminifu. Anayenielewa aseme amina, ili uhesabiwe haki katika hilo. Ndio ufunguo huo. Lakini leo kuna mtu akipewa baraka tu kidogo, kila kitu kinakufa cha kiroho. Ukiona mtu yoyote kabarikiwa, kaacha maombi, kaacha ibada, kaacha mkesha, kaacha mambo ya Mungu, jua ana kasoro. Leo tuna watu wengi ambao wanaomba ni watu ambao hawana kitu. Wale ambao wana kitu wamebadilisha nguo tu. Alikuwa anavaa nguo za kawaida, sasa hivi anakula suti na maombi yanaingia ndani ya suti. Haiwezekani. Unapokosa uaminifu, unapokosa uaminifu, unapokosa imani, kwa hizi funguo saba zinakwenda pamoja. Anasema kwa ajili yenu nitawamwagieni baraka. Sasa baraka inamwagika wapi? Kwenye kazi za mikono. Kwa baraka imefungamanishwa kwenye hili jambo. Kwa kama Mkristo utoi zaka, una baraka. Lakini baraka zidumzo zinatoka kwa Mungu. Ufunguo wa nne ambao tunaupata ndani ya zaka ni ulinzi, unaitwa ufunguo wa ulinzi. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye araye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, asema Bwana wa majeshi. Kwa ndani ya ufunguo wa ulinzi kuna ulinzi wa kiroho, kuna ulinzi wa kimwili na kuna ulinzi wa kiuchumi. Ukisoma kitabu cha Zakaria 2:5, Bwana anasema waziwazi, nami nitakuwa ukuta wa moto, nitawazingira watu waaminifu wangu. Ndio maana anasema nami nitawazingira pande zote kwa ukuta wangu wa moto, na utukufu wangu utakuwa ndani mwao. Zekaria 2:5. Kwa mtu ambaye ni mwaminifu mbele za Mungu huhitaji kulindwa na maji, kulindwa na kitambaa, kulindwa na chumvi za upako. Tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa imani. Biblia inasema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu sio za kawaida. Maana ni ya kawaida, kitambaa ni cha kawaida, sabuni ni vitu vya kawaida, hirizi ni vitu vya kawaida. Lakini kwa sababu mwanadamu ameamua yeye kujifanya kwamba anaweza akamsaidia mwenzake kwa njia za mkato, wanakuwekea vitu kama hivyo. Kwa Biblia inasema kwa ajili yenu nitamkemea laye. Maana yake Bwana anakupa ufunguo unaitwa ulinzi. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4, maana anasema ingawa tunaenenda katika mwili, silaha za vita vyetu, funguo za vita vyetu, silaha za vita vyetu si za mwili bali ni za roho. Zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana anasema kwa ajili yako dada, kwa ajili yako mama, nitamkemea aliyekuja na silaha, aliyekuja na uchawi, aliyekuja na uganga, aliyekuja na magonjwa, aliyekuja na mahangaiko. Mimi Mungu nitamkemea kwa sababu yako wewe. Sasa angalia leo hii tunavyopambana kutafuta kujihami. Ndio maana Daudi anasema Mungu asipoulinda mji, wale waulindao wanakesha bure. Watu walijitahidi wakaweka silaha, watu walijitahidi wakaweka kila kitu kulinda mji wao bila Mungu. Kwa kanisa lazima ujue siri ya ulinzi, siri ya ulinzi wa kimungu unapatikana wapi? Malaki 3:11, umetoa zaka, anasema kwa sababu yako wewe, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yenu nyinyi, mimi Mungu nitamkemea araye anayekula nini? Kila kitu. Kwa hiyo lazima uelewe uhusiano wako wewe na Mungu ni uaminifu. Sio dhehebu lako ulionalo kwamba ni zuri kuliko la mwingine. No. Kuna kitabu cha kanisani na kuna kitabu cha mbinguni. Cha kanisani unaweza ukaandikwa, cha mbinguni usiandikwe. Kwa mahali hapa anasema ufunguo wa nne ni ufunguo wa ulinzi. Mungu atakulinda utokapo na uingiapo. Lakini leo unarogwa. Kwa nini? Una ulinzi. Zaburi 91:10. Bwana anasema kwa ajili yako mabaya hayatakupata. Lakini leo hapa tukianza kuomba kila mtu anakemea mabaya, yamekupata kutokea kona ipi? Nirudieni mimi nami nitawarudieni nyinyi. Kwa utoaji wa zaka ni lazima, there's no way ukaacha. Angalia watu wa Mungu wanavyohangaika kiuchumi, wanavyohangaika kiafya, lakini akianza kuomba hapa, akipiga magoti 1 hour, masaa 3, masaa 4, muambie una nini mkononi? Hana kitu. Yesu alipomaliza maombi akaumwa njaa. Wewe ukimaliza maombi unaumwa nini? Kasome Injili ya Luka sura ya 4, baada ya maombi ya siku 40 Yesu anataka mkate. Mahitaji ya mwili, mahitaji ya mwili yamesababisha wengi wamepoteza imani. Moto umezima. Kwa sababu tumeomba sana tukafanya kazi kidogo bila maarifa. Inafika saa ya kutoa sadaka unasema unatoa roho yako. Bwana anasema leteni sasa hivi samaki mliowavua. Yohana 21:10. Wewe unaletoa roho. Kwani alikuwa juu Yohana na Petro kwamba wana roho? Mbona akwambia toeni roho zenu? Kuko kwa jambo lingine. Nafundisha uaminifu. Funguo 4 kati ya funguo 7. Funguo wa kwanza imani. Funguo wa pili nimesema nini? Uaminifu. Funguo wa tatu baraka. Ufunguo wa 4 ulinzi. Ndani ya zaka kuna ulinzi, ni key. Kwa magonjwa yaruke usiku, yaruke mchana, kwa sababu unalindwa na Mungu, katikati yao utapita ukiwa salama. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 anasema nitakuondolea magonjwa yote. Ule uaminifu wako unasababisha Bwana akuondolee magonjwa yote, yanaondoka. Ufunguo wa tano unaopatikana ndani ya zaka unaitwa uchumi. Malaki sura ya 3 mstari wa 12 kutokea mstari wa 11.
Au nisome kwanza 11 pale B. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea araye, huo ni ulinzi, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, ni uchumi, wala hataharibu mzabibu wenu, ni uchumi, na mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake, ni uchumi, mashambani ni uchumi. Na mataifa yote watawaitieni heri, yaani watu ambao they are blessed. Maana yake utakuwa na uchumi unaoonekana. Nikisema uchumi, sio uchumi wa kukaa kwenye pochi. Uchumi unaonekana, watu wanajua Tanzania kuna mtu fulani Mungu amembariki. Kwa usiongelee uchumi ukaongelea kuweka ugali mezani na dagaa au na samaki ukasema una uchumi. Pale una chakula tu, una mkate. Bwana anasema atakupa uchumi, utakopesha wewe wala utakopa. Kasome kitabu cha Mwanzo. Unamwona Yakobo alipokwenda kwa Labani, kuanzia sura 28, 29, 30, 31, 32, 33, unasoma Mwanzo. Alikwenda kwa Labani akiwa na fimbo, siku ya kurudi alirudi na makundi ya ng'ombe. Alijenga madhabahu pale Betheli, Mwanzo 28, akamimina mafuta. Mafuta ni sadaka, divai na mafuta. Akaweka sadaka yake madhabahuni, akamwambia Bwana, ninakwenda, ukinifanikisha niendako, ukinipa nguo nikavaa, ukanipa mali, ukanipa uchumi, nitakaporudi hapa hapa Betheli nakupa zaka. Mungu akasema tulia mwanangu. Akaenda akakaa Padrami kule kwa Labani. Bwana akashuka akaingilia kati, akamnyang'anya Labani mali. Yakobo hakuwa na mtaji, japo alikuwa amebarikiwa, japo alikuwa na uwezo wa kuzalisha, hakuwa na mtaji. Mtaji wake aliupata kwa Labani, na Labani alikuwa mshirikina wa kawaida, fuga majini tu. Bwana akamnyang'anya Labani mali akampa Yakobo. Ukisoma Mwanzo 31 mstari wa 9 anasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwa Mungu anaweza kuwanyang'anya. Angalia Mwanzo 31, unamuona binti yake mzee Labani aliondoka na miungu ya baba yake, mizimu. Labani anamwambia Yakobo, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Mbona umeondoka na jini langu? Mbona umeondoka na mzimu wangu? Bwana sifiwe. Raheli mke wa Yakobo, yeye alikuwa ajui habari ya Mungu wa Israeli, alikuwa anamjua Mungu wa baba yake. Lakini hoja yangu hapa, Bwana atakupa uchumi, tena uchumi wa kuonekana kwa watu wengine. Mataifa yote watawaitieni heri. Sio nabarikiwa watu hawajui. Lazima kijiji kijue, Tanzania ijue, watu wajue you are blessed. Kwa kama kuna watu ambao wanamiliki na wanajulikana, na wewe lazima jina lako liwepo, kampuni yake ijulikane. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Mithali 31 anasema mmewe hujulikana marangoni. Kwa lazima tunapoomba uponyaji, kuna uponyaji wa kiroho, kuna uponyaji wa kimwili na kuna uponyaji wa kiuchumi. Eneo lililopigwa nini wapi? Inawezekana kiroho uko vizuri, kiuchumi umepigwa. Inawezekana uchumi uko vizuri, lakini kimwili umepigwa, unaumwa. Sio kila anayeumwa anaumwa, wengine wanaumwa umaskini. Hali vizuri, halali vizuri. Lazima maisha yawe mafupi. Wewe nenda kaangalie wewe hapa, angalia na uliyesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba kijijini, ambaye anakaa kijijini, angalia wewe yule amezeeka, wewe bado unalipa. Umri mnalingana, lakini umaskini wa kijijini na kula kubovu kunamfanya aonekane mzee, wewe unaonekana kijana. Shukuru Mungu uko da.
Kwa kama uelewi umaskini unazeesha, omba uwe maskini. Utazeeka kabla ya wakati. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 105, Mungu hakuwatoa mikono mitupu, aliwatoa na mali. Kwa nini unakataa mali wewe? Zaburi 105 mstari wa 37. Tunaweza kuanzia 36, anasema aliwapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, malimbuko ya nguvu zao. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa, asiwepo maskini. Bwana alipoenda kwa wana wa Israeli, aliwatoa kiroho, akawatoa kimwili na akawatoa kiuchumi. Aliwaponya kiroho, akawaponya kimwili na akawaponya kiuchumi. Wanachukua kimoja wewe, unachukua cha roho tu. Una dhambi sawa, uchumi. Kwa watu wengi tunaishi maisha ya mkate tu. Utupe leo mkate wa kila siku basi. Lakini Biblia inasema mzazi mwema katika Mungu huwaachia wanaye urithi. Wanao watano hao ulio nao, watatu ulio nao, utawaachia nini? Kwa lazima uishi Biblia. Kwa kama una nyumba moja na una watoto watano, huna kitu wewe. Kasome Ayubu 42, Mungu alimbarikije Ayubu? Akawapa mpaka binti zake mali. Lakini imani yako kama ni imani ya kwenye kiroba, utakaa kwenye kiroba tu. Kutaka kwenu na kutenda kwenu kunatimiza kusudi la Mungu. Funguo 7 za uponyaji. Funguo wa kwanza unatokea kwenye zaka, imani. Funguo wa pili, uaminifu. Ufunguo wa tatu, baraka. Ufunguo wa nne, ulinzi. Ufunguo wa tano, ufunguo wa sita ambao Mungu anauachilia kwa mtu mwaminifu anayetoa zaka kumponya. Na kila engo hiyo, kila ufunguo na uponyaji wake ndani. Unapoona wanasema uchumi, uchumi unaanzia rohoni. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa huwezi kufanikiwa kama roho haijafanikiwa. Ufunguo wa sita ni ufunguo wa umiliki. Unamiliki, unapewa haki ya kumiliki, to dominate. Unaweza ukawa kwenye nyumba unapanga, lakini haumiliki nyumba. Lakini yeye aliyejenga nyumba ana hati miliki. Kwa unapotoa zaka, Mungu anakupa hati miliki ya kumiliki. Una miliki ya kiroho, una miliki ya kimwili na una miliki ya kiuchumi. Bwana anakupa haki ya kumiliki. Anayemiliki ameponywa. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalume, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa huwezi kumiliki Tanzania kama utoi zaka kwa ajili ya Tanzania. Mambo ya Walawi 27:30, zaka ya nchi. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu, kama ni ya mbegu ya nchi au ni ya matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hapa, kama unataka kuimiliki nchi, toa zaka ya nchi. Kwa wana wa Israeli hawa, kwa sababu wao taifa lote walikuwa wameamriwa kumkiri Mungu wa Israeli. Kila mwaka walikuwa wanatoa zaka ya nchi, kila mwaka. Lakini ukija kwenye mahangaiko yetu ya nchi kama za kwetu za huku, zina mambo mengi sana. Tunaweza sisi ambao tumeamini kutoa zaka ya nchi. Ezekiel 22:30 anasema nikamtafuta mtu miongoni mwao. Kwa wale ambao tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, lazima tutoe zaka ya nchi ili kuimiliki nchi kiroho. Kwa wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya Kanani, Wakakengeuka, wakaacha kutoa zaka ya nchi. Kilichotokea, andika wana wa Israeli. Mimi namfundisha, ila nasikitika kwamba nina watu ambao hawaandiki chochote. Huwezi ukawa rafiki yangu. Twende Zaburi 106. Wakakengeuka. Anasema hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa zabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na binti zao. Waliwatoa zabihu kwa sanamu za Wakanani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala. Adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa wakimuasi kwa mashauri yao, wakadhirika katika uovu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli hawa wanapoteza miliki ya nchi ya ahadi. Wewe unaweza ukawa unaishi Tanzania, lakini uimiliki Tanzania. Unapaswa kuimiliki Tanzania. Lakini leo tuna watu wanamilikiwa na Tanzania baada ya kuimiliki Tanzania. Bwana alisema Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako, sio uishi. Unaweza ukaenda nchi yote kuishi, lakini usiimiliki hiyo nchi kiroho. Kwa lazima umiliki nchi kiroho, umiliki nchi kimwili na umiliki nchi kiuchumi. Unapoenda mkoa wowote, uwe ni ulikozaliwa ama unakofanyia biashara, lazima uingie na Bwana, umiliki na Bwana. Nje ya hapo utaimba nyimbo za midumange. Ninawapa nchi ya Kanani, muharibu watu wote. Walipofika Kanani, wakawaapia wana wa Gibeoni, wakasema, nyinyi mbaki hapa, mtakuwa mnatupasulia kuni na kutuchotea maji. Bwana anasema angamiza, wewe unahifadhi. Bwana anasema usile, wewe unakula. Haiwezekani. Mungu ni Mungu. Yoshua akawaapia wana wa Gibeoni, Wakanani wale, wakazaliana, wakazaliana, na Mungu akawaambia, kwa sababu mmeenda kinyume na sheria yangu na maagizo yangu, hawa watu mliowaapia watakuwa tanzi na miiba, tanzi shingoni na miiba mbavuni mwenu. Ndio kizazi unachokiona leo cha Wapalestina, ni masalia ya wale wana Gibeoni. Kwa hata wapigane namna gani, wako pale kwa haki, kwa sababu walihifadhiwa na wao kwa kiapo. Yoshua aliwaapia wakae katikati yao, watakaa katikati yao, watawachoma kama miiba na watakuwa tanzi mishingoni mwao. Ukimwararisha shetani kuwa sehemu ya maisha yako, anakaa. Mpingeni shetani na atawakimbia, mkaribieni Mungu na atawakaribia. Kwa jambo lolote unalolifanya mtu wa Mungu lina faida na ukizubari na madhara. Tukifika eneo la kumiliki hapo, ukitulia kabisa unagundua wewe unamilikiwa. Mambo ya Walawi 17:17, wana wa Israeli walifika sehemu wakaanza kutoa sadaka kwa majini. Wameokolewa, mambo yamekuwa magumu, wakaambiwa kuna babu Mbagara, wakaenda kwa Mbagara kutoa sadaka kwa majini. Wakristo wangapi wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Unamtafuta Mungu kwa kupapasa. Kwa tunaomba wana wa Mungu Kwa habari ya uponyaji wa kiroho, kwa habari ya uponyaji wa kimwili na kwa habari ya uponyaji wa kiuchumi, lazima ufike sehemu ufanye maombi ya kumiliki. Natoa zaka hii kwa ajili ya nchi hii na imiliki. Sasa kama wewe unasubiri ulime Tanzania uvune ndoto zaka, haujaimiliki Tanzania bado. Zaka ya nchi inatoka kwenye mbegu. Kasome mambo ya Walawi 27:30, zaka ya nchi ya mbegu. Kwa maana yake huyu kabla hajaanza kufanya biashara, kabla hajaanza kulima, kabla hajaanza kufuga, kabla hajaanza msimu, anaanza na zaka ili akamate kitakachokwenda kupandwa katika nchi yake. Kwa maana unaweza ukawa Dar es Salaam hapa lakini unalala Kagera kijijini kwenu, au unalala Mwanza, au unalala wapi? Nyanchenche kule au Nyampurukano. Unalala kwenye vijiji vya kwenu kabisa, na wewe uko Dar. Na hizo kama Marekani, ukawa Uingereza, ukawa Ufaransa, ukawa Italia, ukawa wapi, lakini unalala Tanzania. Unajiuliza, mimi nina Tanzania wapi na wapi, na niko kwenye magorofa ya watu. Cheza ngoma za mdumange usiku kucha. Ni kwa sababu wanakudominate, wanakumiliki. Damu ya Yesu inakupa uhalali wa wewe kuyamiliki marango ya makabila, marango ya familia na marango ya ukoo. Unapeleka damu rangoni kumiliki. Zaburi 27:8, hawa kila mwaka wanachinja, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi kila mwaka tunataja jina la Bwana. Lakini kaangalie wenzako, kila mwaka wanaangusha ng'ombe kwa miungu ya kijiji, kwa miungu ya ukoo. Wewe kila mwaka hakuna unachoangusha kwa Mungu wako. Kwani Mungu ukimletea ng'ombe anakufa? How serious you are? Shetani amekopi kwa Mungu. Yeye anapelekewa vinono, kwa Mungu anapeleka mchicha. Sasa kuona mganga kienyeji anaomba mchicha, anakuambia anataka kuku mwenye makengeza, kuku mwenye makengeza, mbuzi mwenye matege. Lakini wewe ukienda kwa Mungu na mchicha na binzari na mnanaa, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa kama unataka kumiliki ngazi ya kifarume, toa sadaka za kifarume. Kama unataka kumiliki ngazi za kawaida, toa sadaka ya kawaida. Mfalme aliambiwa atoe ng'ombe. Mtu tajiri aliambiwa atoe ng'ombe. Mtu wakati alitoa mbuzi, maskini alitoa njiwa. Kwa jambo la kiroho, jambo la kiroho, jambo la kiroho la utoaji zaka, ndani mwake kuna uchumi wetu. Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu ili tuwe matajiri. Matajiri wa nini? Wa maneno. Kiwanda chako kiko wapi? Wewe mtu wa Mungu, nionyeshe kiwanda chako, nionyeshe kampuni yako, nionyeshe cash flow yako, nionyeshe dhahabu, nionyeshe fedha. Lakini msukumo wa kufika unakotaka ufike ni imani. Kwa jambo la sita ni jambo la kumiliki. Na jambo la saba ni ufunguo unaitwa uzima. Tumesoma Waebrania sura ya 11. Kuna watu walihamishwa wasipatwe na mauti. Twende Waebrania 11 mstari wa 5. Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala haikuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Sema amina kwa Yesu. Unapotoa zaka, ndani mwake kuna uzima wa kiroho, kuna uzima wa kimwili, kuna uzima wa kiuchumi. Kwa habari ya uzima wa kimwili, Bwana anasema nitakurejeshea afya na kupona. Kwa wewe ambaye ulitatizwa, afya yako ikaliwa kwa sababu ulikula zaka, Mungu anasema ukitoa zaka anakurejeshea afya na kupona. Yeremia 30 mstari wa 17.
Bwana anasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya. Sema amina. Kwa kama kuna kurudishwa kwa afya, kuna mahali ilienda. Kwa Bwana akiachilia ile baraka ya uzima ikaja kwako. Uzima, palipo na uzima hakuna mauti. Hosea 13:14. Bwana anasema kwa ajili yako wewe uliyetoa zaka, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Wanakupa chakula, wanakudominate, wanakuua. Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa mauti lazima ikombolewe kwa damu ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa maungamo yetu. Kitabu cha Kutoka 23, 25, 26, Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, hata kuwepo hata mwenye kuharibu mimba. Acha wewe tu, hata hiyo mimba uliyo nayo itakuwa na uzima, kwa sababu unachokula hauli mauti, unakula uzima. Kwa kitendo cha kutoa zaka kwenye mapato yako, maana yako umefanya lile donge zima kuwa takatifu. Anasema baraka hizi. Kwa hizi funguo saba kama unavyoziona zinapatikana kwenye kona hiyo hiyo. Hiyo unaweza usizione kwa haraka. Leteni zaka kamili ghalani mwangu ili niwape uzima. Kwa kama mizabibu yako, mashamba yako yalikuwa yanazaa kufa kufa, Mungu anasema ataweka uzima shambani, mizabibu haitakufa. Kila walichokuwa wanalima kilikuwa kinazaa kufa kufa, kinazaa mapoza. Unaonaje ardhi unayolima? Unaonaje unakofanyia biashara? Kuwe kuna mauti, kuna roho ya kufisha. Kuna watu pale Kariakoo wanapata pesa, kuna watu pale Kariakoo wanapiga miayo pale pale Kariakoo. Kuna mwingine anatajirika, mwingine anapiga miayo. Maana yake marango ya nchi, marango ya eneo hayana uzima kwako, yana mauti kwako. Unaingia mtaji, watu wanaura. Unaingia kila kitu kinakufa. Unajiuliza kwa nini? Na mimi nimelala kwenye mkesha. Kulala kwenye mkesha bila kuwa na matendo ya imani ni kazi bure. Tumeombea watu wengi sana, si kwa sababu nyingine, wapone na wadumu kwa Yesu, lakini wengi hawaponi. Wanapiga rotation, leo kwa Katunzi, kesho kwa nani, kesho kwa nani, na mtatumaliza wote, mwisho mnarudi kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu hata huyu anayekwambia anakuponya, yeye hawezi kuponya kama Mungu sio mponyaji wako. Hakuna mwanadamu yoyote akupe maji, akupe vitumbua, akupe mandazi, akupe keki, hawezi kuponya. Ponyaji ni Mungu wa haki. Ukifanya matendo ya haki, mwenye haki yeye Mungu peke yake atakuponya. Mimi hapa kanisa naona wananifuatafuatilia, wananichunga chunga, ngoja nihamie sehemu nyingine ambako kuna watu wengi hawatanijua. Ishu sio watu wengi hawatakujua, Mungu anakujua. Usifanye mambo kienyeji. Mahali ulipokosea tubu, sio kuhama kanisa. Kuhama kanisa hakusaidii chochote. Wewe nenda kwenye kichaka, lakini utaisikia sauti, Adamu uko wapi? Kama ni mlevi, kama ni mzinzi, kutubu ni lazima. Lazima umwambie Bwana, leo ninarudi. Nakataa kumilikiwa na marango ya kuzimu, nakataa kumilikiwa na marango ya magonjwa, nakataa kumilikiwa na marango ya giza. Bwana anasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Jioni ya leo kila mmoja arudi, mwambie Baba, nimesikia neno lako nami ninarudi. Nakataa magonjwa, nakataa udhaifu, nakataa matendo yasiyozaa yasiwe ndani mwangu. Waliporudi wana wa Israeli, Bwana akawaponya. Na jioni ya leo Bwana aponye ndoa yako, Bwana aponye maisha yako, Bwana aponye uzao wako. Kila anayemhitaji Bwana Mungu ataonekana. Tutamwambia Baba, imetosha sasa. Huu ni wakati wa kupona, huu ni wakati wa kurudi kwa jina la Yesu. Kila aliye na mzigo, Yesu Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, na jioni ya leo tua mzigo wako, tua mzigo wako, tua mzigo wako, tua mzigo wako. Mwambie Bwana Yesu, niliyoyabeba mwaka jana leo yametosha, niliyoyabeba kwenye ukoo leo yametosha, niliyoyabeba kwenye familia leo nayatosha. Inua mikono yako, beba sadaka yako, sogea mbele, tua mizigo yako, mwambie Baba, sitahangaika tena, sitateseka tena. Aliyelala kalala, kimbia mbele tuombe, beba sadaka zako, toa mizigo yako, toa mizigo yako, omba, kataa kila teso lako leo linaondoka. Anza kuomba kwa damu ya Yesu na toa mizigo, toa mizigo yako, toa mateso yako, toa mateso yako, kila aina ya mateso anza kuyakataa. Ita jina la Yesu, ita damu ya Yesu, inua mikono yako. Yesu yuko hapa leo, akusaidie leo. Mwite Bwana, mwambie Bwana, nakataa pepo, pepo aina zote leo wanaondoka. Walikufunga kwenye madhabahu, madhabahu za ukoo, anza kuzikataa. Inua mikono yako, robo saba baba, robo saba raba, raba takaraba, ondaraba kairabo. Kila mtu aombe, ita jina la Bwana. Nakataa magonjwa, tupa hayo magonjwa, tupa miliki zao, kemea giza, kemea giza, kemea giza, kemea giza, kemea giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo sababa, robo sababa, sababa, leo nahamishwa, leo nahamishwa. Ikatae mauti, ikatae mauti. Inua mikono yako, anza ukataa, kataa polio, kataa kansa, kataa presha, kataa mizimu, kataa majini. Omba, kataa, omba, kataa, omba, kataa, omba, kataa, omba, kataa. Kwa damu ya Yesu tunabatilisha kila falme, kila mamlaka, kila mamlaka zilizokufunga leo zinaondoka, leo zinaondoka kwa jina la Yesu. Ita Yesu leo kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako. Kila teso linaondoka, linaondoka, linaondoka. Kwa kemea, kemea kwa jina la Yesu. Fyatua, fyatua hiyo miguu yako walikuzika, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako. Endelea kuomba. Aliyelala kalala, kinakatwa, kinakatwa, tunaelekea duniani, kinakatwa. Kata hiyo, kata hiyo, hii miguu walizika, naweka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo ulichotupiwa kinaondoka, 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 kinaondoka. Anza kupiga, piga njia yao, piga huyo babu, piga huyo bibi, kiti cha ukoo, kiti cha malikia, malikia wa leo anapigwa, leo anapigwa, leo anapigwa. Anza kupiga ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila nguvu inayokutesa leo inahama, leo inahama. Toka uchawi, toka uganga, mizimu inayokumiliki ya mababu na mabibi walimiliki malango yako, malango ya ukoo, leo piga kwa moto kwa jina la Yesu. Ulilonyang'anywa linaondoka kwa damu ya Yesu. Miliki yao inaanguka, uganga wao unaanguka. Orabakaira, orabakaira, orabakaira. Teso lako linaondoka, hilo teso linaondoka, hilo teso la kipepo, toka mzimu, toka mzimu, toka uchawi kwa jina la Yesu. Kila teso lao linaondoka. Rabasaira, rabasaira, orabaka, orabaka, kwa damu ya Yesu. Kemea na uharibu, kataa, kataa kumilikiwa na uchawi, kumilikiwa na uganga, kumilikiwa na mizimu kwa jina la Yesu. Teso lao linaondoka, teso lao linaondoka. Huo mzimu wa babu yako unakumiliki leo, napiga ngome yao, ngome yao inaondoka, uganga wao unaondoka. Kataa kumilikiwa, ikatae mizimu, ikatae mizimu, kataa madhabahu, madhabahu ya ukoo, iambie leo na kukataa, na kukataa, na kukataa. Utanimiliki kwenye malango, utanimiliki kwenye malango, malango ya ukoo, malango ya ukoo, piga malango yao, inua mikono.
Piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Kila nguvu inayokutesa, inayokutesa inaondoka leo, inaondoka leo. Hayo magonjwa, hayo mateso yanaondoka. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwako, inaondoka. Roho ya mahangaiko inahama, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Hiyo miliki yao, hiyo miliki yao inaondoka leo kwa jina la Yesu. Hiyo miliki yao inaondoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka leo, teso lako inaondoka, teso lako inaondoka, teso lako linaondoka, teso lako linaondoka, hilo teso, hilo teso linaondoka, hilo teso linaondoka, teso lako linaondoka, hayo mateso yanaondoka, teso la kichawi linaondoka. Walifunika maisha yako kwa uganga, kwa uganga. Leo napiga wa uganga wao unaondoka, uganga wao unaondoka. Tupa hiyo ngome, tupa hiyo ngome, tupa hiyo ngome, ngome ya polio, ngome ya magonjwa, toka sasa. Kila aina ya polio inaondoka kwako. Ishara ya uchawi haitakaa kwako, ishara ya uganga haitakaa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando linaondoka, linaondoka. Pando la mateso linaondoka, pando la magonjwa linaondoka, pando la uganga linaondoka, pando la mateso linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila teso lako linaondoka, linaondoka, linaondoka. Raba sairabo, teso lako waliokutesa miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka, leo wanaondoka. Wakuraho wanaliwa, piga wakuraho leo wanaliwa, leo wanaliwa kwa jina la Yesu. Haya ndiyo maombi. Bwana aguse nafsi yako, nafsi yako na iachilie leo kwa damu ya Yesu. Teso lako linaondoka kwa damu ya Yesu. Teso lako linaondoka kwa damu ya Yesu. Teso lako linaondoka, linaondoka. Teso lako linaondoka kwa damu ya Yesu. Kila mateso yanaondoka, teso lako linaondoka, teso lako linaondoka, teso lako linaondoka, hicho kifungo kinaondoka. Anza kuomba, tupa chini hayo mateso, hayo mateso maisha yako. Omba kwa sauti yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, tulia. Inua mikono yako, tulia. Mfalme Mungu mwema, yuko mtu anahangaishwa, wanahangaisha maisha yake, wanahangaisha uzao wake, wanahangaisha familia yake, wanahangaisha anakotoka, anakoingia. Bwana Yesu mfalme, nami naikamata mauti ilikuja kwa tamko na iondoa kwa tamko katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono, yuko mtu umewekewa ugonjwa wa mauti. Naona unatembea na magongo na paralyze. Wameileta polio kwenye ndoto. Wewe pepo polio, toka pepo, achia mauti, funguka. Ninakuangusha chini, unyanyuki. Napambana na nguvu saba, roho saba zinazotoka chini ya bahari. Umekaa kwenye mgongo, umekaa kwenye kifua, umekaa kwenye kichwa, umekaa kwenye kichwa. Beba katika jina la Yesu. Na kamata jeneza na kuvua sanda. Walikuchukua unywele na unyayo. Toka ndani mauti, usikae ndani ya mwili huu. Kila mtu aliyefungwa kwenye makaburi, kila mtu aliyefungwa kwenye ngome za giza, leo tunabatilisha hiyo mauti, haina fungu wala sehemu. Kuna mtu mwingine namuona nyoka. Kwenu kuna nyoka, walimpa kitovu chako, unakaa ndani ya tumbo la nyoka, nyoka la bibi, nyoka la babu. Toka joka, achia.
Unamtapika huyu uliyemmeza katika jina la Yesu. Piga kelele uliyekamata uzao wa mtu huyu. Moto unatembea. Mlisema mtakula mimba, mlisema mtakula watoto kwenye ukoo. Mmekula uchumi wao, mmekula maisha yao. Watu hawa wanahangaika. Bwana, naitakasa madhabahu, nafungua mwanamke huyu, mahangaiko na mauti inaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nafungulia moyo wa imani, roho ya uaminifu, baraka zikawe kwa watu hawa, ulinzi ukawe kwa watu hawa, utajiri ukawe kwa watu hawa, uzima ukawe kwa watu hawa. Wewe ni Mungu uliyesema iwe na ikawa. Naombea tumbo lisilozaa, walikula watoto wa mtu huyu wasizaliwe. Nagusa tumbo hilo, naondoa utasa. Toka pepo tasa. Kuna mtu anamilikiwa na jini, walikuwekea jini anakutesa, jini mahaba. Umekuwa ukiota unaolewa, unaota unazaa, unaota unanyonyesha. Kwa jina la Yesu na kuvua hilo agano la pete za wachawi. Ondoka, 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 ondoka. Yuko dada umewekewa kigoda, wanakumiliki kwenye vigoda vya kichifu. Ulizaliwa walikuketisha kwenye ngome yao, wanakumiliki. Nami kwa damu ya Yesu Kristo naifuta hati miliki. Wewe unayemilikiwa na mapepo, unayemilikiwa na majini, unayemilikiwa na mizimu, toka pepo miliki, achia. Inua mikono yako. Ulikuwa unamilikiwa na watu waliokufa, kiti cha uchawi na kiti cha uganga. Bwana Yesu, naimimina damu yako jioni ya leo. Takasa watu hawa, na watoa kwenye miliki za uchawi, na watoa kwenye miliki za uganga. Bwana Yesu, leo mkono wako wenye nguvu kasimame na kila mmoja aliyekuwa anamilikiwa hatamilikiwa tena. Anayemilikiwa na babu, babu wa ukoo, walikupa nafasi ya umalikia, malikia roko shatakaramasika. Inua sadaka yako, sema: Bwana Yesu, sadaka hii naileta kwako. Wewe uliye Mungu ulisema nisije mikono mitupu mbele zako, nami nimebeba uchumi wangu, uchumi wangu na urejesha. Wako watu walininyang'anya uchumi, leo narejesha uchumi wangu. Inua mikono. Pepo chuma ulete, memfanya huyu kuwa maskini wa kutupwa. Maisha yake yamekuwa ya mahangaiko, hakuna anachomiliki. Inawezekana uko hospitali, uko nyumbani, upo kazini. Baba, katika jina la Yesu, ninatuma neno lako liende alipo mtu huyu. Ninakemea magonjwa. Wewe pepo la magonjwa, wewe pepo la umaskini, wewe nguvu ya udhaifu, toka ndani ya mtu huyu saa hii. Roho wa uzima shuka, nyumba kwa nyumba, nchi kwa nchi, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Roho wa uzima Ingia kwenye maduka, ingia kwenye biashara, ingia kwenye maofisi, ingia shuleni. Kila anayelisikia neno hili, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uchawi unaowekwa mitaani na juu ya mataifa mbalimbali, toka, achilia kiti cha enzi cha Lucifer na kiharibu na kufungua kwa jina la Yesu, uwekwe huru mbali na mateso. Wote tuseme amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.